Uhali gani mwanafunzi wa darasa la umeme, karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kuitumia charger controller ambayo mara nyingi sana huwa inafungwa pindi unapotaka kufunga solar panel. Kwa hiyo ungana na mimi mwalimu wako Mtema mwanzo mpaka mwisho wa darasa hili la leo ili uweze kupata kitu kichwani kwako. Nilishawahi kuwafundisheni charger controller, lakini leo nataka niingie ndani zaidi. Hii charger controller ina faida gani katika solar, lakini pia nini athara yake ikitokea hujafunga charger controller. Kwa hiyo ni mimi mwalimu wako Mtema, nikwambie tu kwa wewe ambaye haujasubscribe darasa lako la umeme, basi this is your time. Press hiyo button hapo ya subscribe ili uwe unapata video nyingi ambazo nitakuwa na post. Sasa hivi niko moto kweli kweli. Kuna video nyingi sana ambazo ukizipata wewe mwanafunzi wangu, basi utakuwa fundi kweli kweli. Mimi sio mchoyo, nadhani mnanijua vizuri. Nataka niwapeni vitu vyote ambavyo vipo kichwani kwangu, sawa? Na najivunia sana uwepo wenu nyinyi sana. Na sasa hivi kuna baadhi ya watu wengi sana wanipigia simu, wameshakuwa mainjinia, sio fundi tu, injinia, kupitia darasa hili hili la umeme. Kwa hiyo subscribe, share na watu wengine ili na wao waweze kupata ujuzi. Nikwambie, kwenye maisha hatutakiwi kuwa wachoyo, sawa eh? Mungu atakuja kutulipa siku moja. Kwa hiyo na wewe, mimi nakusaidia wewe, lakini ukiona inafaa na wewe kumsaidia mwingine ambaye anateseka, hana ajira, basi share video hii na mtu mwingine ili wewe uwe na mtu ambaye anaweza kakaa akasema yes, mtu fulani alinitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Okay, twende moja kwa moja kwenye darasa letu. Hii inaitwa control charge, sawa. Kazi ya control charge ni kuchaji betri, sawa. Hii control charge inapokea moto kutoka kwenye panel, sawa. Hapa hii control charge inakuonyesha vizuri kabisa kuna positive na negative. Upande wa kushoto wa kwanza wamekuonyesha kabisa hapa kuna alama ya panel, maana yake positive na negative utakuja kuziingiza hapa zinazotoka kwenye solar, sawa. Na hapa katikati kuna alama ya betri, sawa. Hapa utaingiza positive na negative inayotoka hapa kwenda kwenye betri, na huku mwisho kuna alama ya balbu hapa, maanake hii ndo output yako. Ukitoa hapa waya ukienda kufanya wiring yako, chanzo ndo hiki hapa, moto utatoka hapa utaenda kusambaza kwenye vyumba vyako. Lakini leo target yangu kubwa sana ni kukaa hapa kwenye output. Napigiwa simu sana na baadhi ya watu wakisema kwamba umeme huwa unajizima mara kwa mara sehemu ambayo imefungwa solar panel, sawa, lakini sababu hawajui ni nini. Lakini wewe una bahati sana kupata video hii ya leo, kwa sababu nitaenda kukuelekeza kwa nini nyumba huwa inatokea tripping, sawa. Yani tripping inamaanisha taa huwa zinakata pap, haziwaki, sawa. Lakini ukija kufanya kitu kwenye hii charger controller, taa inawaka, sawa. Cha kwanza ambacho nataka mjue ni kwamba hizi button za blue unazoziona hapa, kuna menu hapa, kuna on na kuna off, sawa. Hii on na off hii inajitrip, ikijitrip pap, maana yake inakuwa iko off. Ikishakuwa off hapo moto haufanyi nini? Hautoki hapa, sawa. Kwa hivyo kama hauelewi, manake mpaka uje, mpaka umwite fundi, sawa. Fundi akishakuja hapa atabonyeza hapa, akishabonyeza hapa taa zitawaka, lakini baada ya masaa pengine 6 au siku 2 au siku 3, hii itakuja kufanya nini? Ita trip tena. Kwa nini ina trip? Sawa, hilo ndo swali ambalo unatakiwa ujiulize. Hii ina trip kwa sababu wiring ambao umefanya hapa, sitaki kuamini wewe ni malaika, malaika ambaye hakosei. Wewe ni fundi, unaweza ukafanya mistake katika kazi yako itakayosababisha shoti. Ikitokea shoti, kwa sababu hapa hakuna main switch, sawa, hii ndio itakayokata, sawa. Kwa hiyo Ili usisumbuliwe wewe fundi ambao utaenda kufanya kazi ya solar, sawa? Hautakiwi kutoa supply hapa kupeleka kwenye vyumba kusambaza. Tunaelewana sijui? Eh? Hautakiwi hapa positive na negative. Hii sehemu usitoe hapa output, usitoe kabisa. Charger controller ifanye kazi mbili tu. Ya kwanza kuingiza umeme kutoka kwenye solar, ya pili kutoa output kuja kwenye nini? Kwenye betri. Lakini supply je, utaenda kuichukulia wapi? Nani anaweza kadhani eti unaenda kuichukulia wapi supply? Na kuuliza wewe mwanafunzi wangu, unaenda kuchukulia wapi? Okay. Waya ambao utaenda kusupply katika chumba chako utaenda kuchukulia moja kwa moja kwenye betri. Sawa? Moto unaotoka hapa kupeleka kwenye betri, kwenye positive na negative. Wewe utachukua supply yako, utakuja kuchukua positive na negative kwenye betri. Maisha haiwezi kutrip. Sawa? Taa zitakuja kuzima. Taa zitakuja kuzima endapo betri itaisha charge. Sawa? Tumeelewana jamani? Msitoe supply kwenye charger controller. Sawa eh? Toeni supply kwenye betri, kwenye positive na negative. Tumeelewana? Kabla sijaendelea, tumeelewana? Moja ya vitu ambavyo sitamani vinitokee mimi ni kumfundisha mwanafunzi alafu asielewe. Sawa? Unatumia bando lako, unatumia muda wako, kwa hiyo natamani sana uelewe. Kwa hiyo kama hujaelewa, unaweza ka comment hapo, mimi niko free 24 hours nikakujibu, lakini pia unaweza ukarudisha video nyuma ili uweze kuelewa vizuri. Sawa eh? Okay, tunaendelea katika session ya pili. Kwa hivyo sasa, hii charger controller kazi yake kubwa sana ni kuchaji betri. Sawa? Charger controller kuna ampia 5, 10, sijui 15, 20 na kuendelea. Lakini kitu ambacho natakiwa ukijue ni kwamba hii charger controller haitajaza betri endapo itakuwa na ampia ndogo. Sawa? Yaani charger controller ikiwa na ampia ndogo, halafu wewe ukachukua solar panel labda ina watts 200, sawa? Betri yako ina watts 100, alafu ukachukua charger controller ya ampia 5, my friend, maisha hiyo betri haiwezi kujaa. Kwa hiyo ukiona unapigiwa simu, ukiona wewe una nyumba yako unasumbuliwa na kuto kukaa kwa umeme katika nyumba yako, basi charger controller yako ni ndogo, haiwezi kuchaji betri. Kwa hiyo ukibadilisha charger controller, kila kitu kitakuwa sawa kwenye nyumba yako. Kwa hiyo wewe fundi unatakiwa ujue iko kitu, lakini pia wewe mwenye nyumba ambaye unateseka kila siku, charger controller ni kitu muhimu kweli kweli katika wiring ya solar. Sawa. Kuna baadhi ya watu wananunua solar panel let's say watts 300, betri ya watts ya N200. Sawa. Betri ya N200 na panel ya watts 300 inatakiwa ijazwe haraka, na ili ijae haraka lazima utumie charger controller isiyopungua ampia 50. Sawa, ampia 50. Usiangalie ukubwa wa pesa, sawa, angalia kitu bora. Ukichukua charger controller kubwa ni nzuri, lakini ukichukua charger controller ndogo ni hasara. Ni hivi, kwa mfano nikupe mfano gani wa haraka haraka ili muweze kunielewa. Kila kitu kina faida na hasara, si ndio eh? Lakini sio kila kitu kina hasara, sawa? Japokuwa kila kitu kina faida na hasara. Ukiingia kwenye mahusiano na mtu ambaye sio sahihi utakuja kulia. Najua wewe unanitazama ulishawahi kuachwa, najua una ubishi. Uongo? Okay, nakutanieni. Charger controller ikiwa kubwa haina hasara, my friend, let me tell you, haina hasara. Lakini charger controller ikiwa ndogo ndo ina hasara.
Nawaambieni pole pole, sitaki watu wengine wasikie. Charger controller wewe chukua tu kubwa, hata kama paneli yako ina wati 100, ukichukua wati 50, yani wewe ni kitendo cha kuingia kwenye message, ukichati na shemeji au wifi, ukichati naye mara dakika 20 30, ukienda kuangalia kwenye charger controller hapa utakuta betri zote ziko full. Sawa, kwa sababu gani? Charger controller ni kubwa. Lakini ukichukua charger controller ndogo, hasara yake ni kwamba betri haiwezi kujaa. Hata kama una solar panel ya wati 700, betri wati 200, charger controller ampia 5, hey, utasubiri sana, charger controller yako haitaweza kujaza betri. Kwa hiyo bora uchukue charger controller kubwa, sawa, iwe inajaza haraka. Kwa hiyo utakuta kuna watu wanalalamika, mimi ikifika saa 2 tu taa zinazima. Taa zinazima kwa sababu betri inakuwa haijajaa. Yaani charger controller muda wote ambao jua lipo pengine inajaza mawe mawili. Sawa. Mawe mawili hauwezi wewe kutoboa mpaka asubuhi, maanake utatumia kama ndani sasa una inverter. Sawa. Inverter inanyonya sana moto kutoka kwenye betri. Sasa una mawe mawili, unahitaji wewe kuangalia TV, kumwangalia mnyama, kwa sababu Tanzania hapa hakuna timu kama Simba. Sijui mnanielewa? Wananchi, naona hapo mnatamani kuongea kitu. Okay, nyinyi ndio timu bora sasa. Kwa hiyo ukiangalia TV kwa muda mrefu, haya mawe mawili ambayo yapo hapa yataanza kudrop. Saa 2 kata kiza. Unaanza kumtafuta mchawi nani? Unampigia simu fundi, fundi naye hawaelewi. Mafundi umeme wengi sana hawajui hizi kazi. Sawa? That's why niko hapa kwa ajili yenu nyinyi mafundi umeme, ili muwe mafundi wazuri. Sitaki mpigiwe simu za malalamiko, nataka mpigiwe simu, fundi, kuna kazi nyingine. Ndio mimi nachotaka hicho. Sawa? Kwa hiyo zingatieni sheria na ufanyaji kazi wa solar. Sawa? Kwa utanunua charger controller ampia kubwa, sawa? Na sio kila charger controller ni nzuri. Ukihitaji charger controller, nipigie simu, namba zangu hizo hapo chini. Nitakwambia charger controller gani ni nzuri, na kama uko karibu na mimi naweza nikakupatia, lakini hata kama wewe uko mkoani naweza nikakutumia, ili usije ukafanya nini, ukapigiwa simu za malalamiko. Sawa. Kwa hiyo kama unaona kuna mtu anateseka, umeme wake haukai, basi badilisha charger controller. Sawa. Lakini pia kuna baadhi ya mafundi hawaelewi system nzima ya solar. Haiwezekani solar panel iwe na wati 100 alafu betri iwe na wati 150. Sawa? Ni sawasawa na kumpiga konzi kinyago. Tumeelewana? Au Kiswahili kingine, kutwanga maji kwenye kinu. Watoto wa 2000 sijui kama mnakijua kinu. Zamani sisi tulikuwa tunatwanga kisamvu kwenye kinu. Sawa? Kwa hiyo ukichukua maji ukajaza kwenye kinu ukiwa unatwanga, maanake maji yatakuwa yanafanya nini? Yanamwagika. Maanake there's no advantage. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa ufanye ni kwamba hakikisha solar panel inakuwa juu zaidi ya betri. Sawa? Kama solar panel umenunua ya watts 100, hakikisha betri yako inakuwa 70 au 50, itajaa vizuri. Tumeelewana mwanafunzi wangu? So nimekwambia usisahau kusubscribe. Hii ni part 1 ya charger controller. Nitakuja katika betri gani ambayo ni nzuri unatakiwa utumie nyumbani kwako. Tutakuja kwenye inverter. Inverter inafanyaje vipi kazi? Sawa. Inverter gani ambayo ni nzuri haimalizi betri haraka? Kuna inverter hizo ni kama majini. Yaani ukiwasha tu inverter, betri kama ilikuwa iko full hapa inashusha muda huo huo, au dakika 30 tu umeme unakata. So usisahau kusubscribe darasa lako la umeme, lakini nikwambie wewe mwanafunzi wangu ambaye unahitaji submitters zenye uwezo wa kumfungia mteja na akaepukana kabisa na ule usumbufu wa umeme. This time nina submitter amazing hizi ambazo unaziona hapa. Hiyo ni submitter ambayo utakuwa unaweza kuweka umeme mwenyewe kwa kutumia simu yoyote. Yaani utanunua umeme kupitia simu yoyote bila kutumia data. Okay, nikwambie tu nitumie message WhatsApp, nitakuunga katika darasa langu bure kabisa. Sawa eh?
Lakini pia karibu sana darasani kwangu kwa wewe ambaye uko Dar es Salaam, hata kama uko out of Dar es Salaam. Welcome hapa darasani kwangu. Miezi yako hiyo mitatu, kama ulikuwa unamuomba mzazi wako pesa, basi hautamuomba tena baada ya miezi mitatu, kwa sababu utakuwa fundi mzuri. Lakini pia wewe mzazi ambaye unatamani kuepukana na yale na zile kero za watoto kukuomba sana pesa, wewe mlete kijana wako kwangu, miezi mitatu tu atakuwa fundi mzuri. Okay, tukutane wakati mwingine. Thank you so much.